The President of the United States, Donald J. Trump.
Well, thank you very much, Larry. It's great to be back in beautiful Davos, Switzerland.
Ni wakati mwingine tena ni kukaribishe sana mtazamaji wa Zone Media ambaye muda wote umekuwa ukiichagua Zone Media ili kuweza kufahamu yote ambayo yanajiri duniani, na nikiri kwa dhati kwamba natambua sana mchango wako ndugu mtazamaji kwa jinsi ambavyo unatuunga mkono sisi kama Zone Media na kushukuru sana. Sasa leo ilikuwa ni siku kubwa sana duniani kwenye jukwaa, kwenye masuala ya kiuchumi, ambapo umefanyika mkutano mkubwa sana jijini Davos, Uswizi, mkutano wa kimataifa wa uchumi ambao umefanyika katika nchi hiyo, ambapo umeshirikisha mataifa mengi duniani akiwemo na rais wa Marekani Donald Trump. Sasa moja kati ya hotuba ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kabisa ni hotuba ya rais wa Marekani Donald Trump. Of course kwenye hotuba yake amehutubia vitu vingi, yani amezungumzia vitu vingi sana, lakini amezungumza katika maeneo matano muhimu na amepigia mkazo sana hayo maeneo. Eneo la kwanza amezungumza juu ya mustakabali wa kisiwa cha Greenland. Eneo la pili amezungumzia uhusiano na NATO pamoja na Ulaya. Lakini eneo la tatu amezungumzia hali ya uchumi wa Marekani. Eneo la nne masuala ya makazi nchini Marekani. Lakini eneo la tano ni bodi ya amani ya Gaza ambayo amepanga kuianzisha hivi karibuni. Sasa basi tuanze bila kupoteza muda mtazamaji, tupitishane basi ili uweze kufahamu nini ambacho Rais Trump leo hii amekizungumza kwenye mkutano wa kimataifa wa uchumi wa Davos nchini Uswizi. Katika mambo hayo matano ambayo Rais Trump ameyahutubia leo hii kwenye mkutano wa kimataifa wa uchumi Davos nchini Uswizi, jambo la kwanza ni kuhusu sakata zima la kisiwa cha Greenland. Trump alionyesha wazi kwamba anaitaka Greenland akidai inapaswa kuwa mali ya Marekani. Alisema hatatumia nguvu kupata kisiwa hicho, lakini alitishia kuiwekea Denmark na washirika wake kodi za bidhaa ikiwa hawatakubali, ambapo alisema kwamba atapandisha hadi kufikia asilimia 25. Hili alilizungumza hapo awali, ila leo amekuja kulirudia tena kwenye hotuba yake kwenye mkutano wa kimataifa wa uchumi pale Davos. Na amezungumza pia kwa kueleza kwamba ombi lake ni dogo kulinganisha na kile ambacho Marekani imewapa Ulaya kwa miongo kadhaa. Yaani wanasema kwamba hakuna kitu cha bure hapa duniani. Sasa ndo Trump amekithibitisha hapa kwamba yeye ameweka wazi kwamba ombi lake ni dogo tu, kwamba anaiomba Greenland, na amesema ombi lake hilo ni dogo sana kuliko kile ambacho Marekani imewapa Ulaya kwa miongo kadhaa, ikiwemo na Denmark pia. Kwa hiyo Trump ni kama vile ametupa kijembe au amewasengenya kwa jinsi ambavyo Ulaya imekuwa ikisaidiwa na Marekani. Hivyo inafafanua kwamba kama yeye anaiomba Greenland wanamkazia, je, kile ambacho Marekani imeipa Ulaya kwa miongo kadhaa utafananisha na ile ombi lake dogo? Trump ameita hivyo. Trump amesema hivyo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili pia ambalo Trump amelihutubia ni kuhusu NATO na Ulaya. Amesema kwamba tunataka washirika wenye nguvu. Rais Trump alikosoa mara kwa mara washirika wa Ulaya na NATO akisema muungano huo haupaswi kuwa kizuizi kwa upanuzi wa Marekani. Alisisitiza kwamba Marekani inataka washirika wenye nguvu, sio dhaifu. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer alijibu wazi kwamba Uingereza haitarudisha misingi yake kuhusu Greenland chini ya vitisho vya kodi. Kuna baadhi ya mataifa ambayo yapo kwenye umoja wa NATO na yanaonekana kuwa kipaumbele kuipinga Marekani na kumpinga Rais Trump kuhusu ombi lake la kuitaka Greenland kwa hivi sasa. Trump amesema kwamba anatamani sana kupata washirika wenye nguvu, lakini sio washirika ambao wanakuwa vizuizi kwa Marekani. Amewaasa kwamba washirika wote wa NATO wanatakiwa waweze kuwa sambamba na Marekani, sio kuleta vikwazo na vizuizi kwa Marekani dhidi ya kwenye sakata hili la Greenland. Trump yuko serious sana. Jambo la tatu Trump alilohutubia kuhusu uchumi wa Marekani. Trump alitangaza kuwa uchumi wa Marekani unakuwa kwa kasi na kwamba maendeleo ya Marekani yanaathiri dunia nzima. Alieleza juhudi zake za kudhibiti mfumuko wa bei na kupunguza gharama za maisha kwa raia wake. Hata hivyo pia wachambuzi wa uchumi wanasema Tishio la kodi la Greenland linaweza kuathiri uwekezaji na ukuaji wa uchumi wa Marekani. Ameelezea mustakabali wa uchumi wa Marekani kwa hivi sasa, lakini vile vile wachambuzi pia wakapata wasiwasi kwamba harakati za Trump dhidi ya Greenland zinaweza zikaathiri uchumi, ukuaji wa uchumi wa taifa la Marekani. Jambo la nne Trump alilozungumza ni kuhusu masuala ya makazi, yani kupunguza gharama za kodi pale Marekani, yani gharama za nyumba. Rais Trump alionyesha mipango yake ya kusaidia kupunguza gharama za makazi nchini Marekani. Miongoni mwa hatua hizo ni ununuaji wa hati miliki za mikopo ya nyumba yenye thamani ya dola bilioni 200 ili kupunguza riba ya mikopo. Pia alitaka marufuku kwa makampuni makubwa ya kifedha kununua nyumba, hatua inayolenga kufanya nyumba ziwe nafuu na kupatikana kwa wananchi wengi. Amekwenda kuelezea juu ya mpango wake wa kuwafanya raia wa Marekani waweze kupata nafuu kwenye umiliki wa nyumba, kwa sababu ameliona hili sakata linakuwa gumu pale Marekani mtu kuweza kumiliki nyumba. Kwa hiyo Trump ameeleza kwamba anataka kuweza kupunguza ile kodi pia, lakini pia gharama ya ununuzi wa nyumba nchini Marekani iwe rahisi, kwamba kila raia wa Marekani ambaye anawiwa kuweza kumiliki nyumba basi apate hiyo access ya kuwa na nyumba nchini Marekani. Lakini kwenye kipengele cha tano amezungumzia bodi ya amani ya Gaza, kwamba anaamini ni njia mpya ya kusuluhisha migogoro katika ukanda wa Mashariki ya Kati, hususan pale Gaza. Trump alitangaza kuanzishwa kwa bodi ya amani iliyokusudiwa kusimamia mwisho wa vita vya Israel na Hamas katika Gaza, na labda kuchukua jukumu pana zaidi linaloweza kulinganishwa na Umoja wa Mataifa. Hadi sasa viongozi wachache tu wamesikia mwaliko, huku washirika wakuu wa Ulaya wakikataa na kuwa wakuto kusema wazi msimamo wao. Trump alisema bado anataka Umoja wa Mataifa uendelee kuwepo, lakini anafikiria bodi yake inaweza kuwa chombo chenye nguvu cha kimataifa. Sakata la kusitishwa katika vile vita baina ya Israel na Hamas kwa kiasi kikubwa sana Trump ameriratibu kwa 100%. Alishikilia hili na hadi yeye mwenyewe ndiye ambaye alikwenda kutia saini makubaliano ya amani kati ya Israel pamoja na Hamas kule Sharm el Sheikh nchini Misri mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 10. Alikwenda kule kuhakikisha kwamba amani inapatikana Gaza, na alisisitiza kwamba viongozi wote wa pande zote wanapaswa kuweza kufuata ule mkataba wa amani na masharti yote yaweze kutekelezwa, la sivyo basi hali inaweza kuwa mbaya zaidi Mashariki ya Kati. Na Trump amekuwa akisisitiza kwamba anataka kuona amani katika kona Mashariki ya Kati, akimsisitiza Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba aweze kusimamia sakata hilo, licha ya kuwa Israel mara kadhaa imekuwa ikikiuka makubaliano ya amani kwa kuweza kufanya mashambulizi katika ardhi ya Gaza. Hivyo inaonekana wazi kwamba Trump katika hotuba yake ambayo ameihutubia leo hii, amehutubia vitu vyake ambavyo anataka kuweza kuvifanya katika maeneo mbalimbali duniani, sakata la Greenland, kuchukua Greenland, lakini bodi ya amani Gaza, masuala mengine kuhusu Marekani na mambo mengine mengi. Of course ni vitu vingi ambavyo Trump amezungumza leo hii, lakini hayo ni maeneo matano ambayo ni muhimu na yanagusa vichwa vingi vya habari duniani kwa wakati huu. Basi mtazamaji wetu, kwa taarifa zaidi nikusihi uendelee kusalia nasi hapa Zone Media kwa kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.